Karibu na hii ni Tuty TV na kuletea story ambayo kwa sasa inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, ambayo story kubwa jamani inakuwa ikimuhusu Vanessa Mdee na Rotimi. Na hii basi ilianza toka wiki iliyopita, ni baada ya Vanessa kuweza kuonyesha ujauzito wake rasmi kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa mtu ambaye yupo kimya sana, lakini akaweza kuweka wazi hili, na baada kurusha zile picha ambazo zimeonekana basi zilitembea sana katika Instagram hapa nchini Tanzania, katika mitandao ya kijamii, lakini online TV pia wanaweza kutengeneza story nyingi nyingi. Sasa cha kushangaza ni kwamba kuona kwamba ile picha iliweza kuwaumiza ma ex. Kwa hapa nyumbani Tanzania inasemekana kwamba Jux na pia naye alishtuka kidogo, lakini Jux baada ya kufanywa ma interview mbili tatu katika vyombo tofauti tofauti vya habari hapa nchini Tanzania, Jux yeye amesema kwamba hapana, hajaumia, amefurahia na ana imani kwamba kila kitu kinakwenda kwa wakati. Yeye alikuwa na wakati na Vanessa na sasa hivi na wakati wa Rotimi, kwa hiyo anawaombea baraka zote. Sasa nchini Nigeria kuna mdada kule ambaye huyu basi ni ex wa Rotimi, naye hakukaa kimya baada ya kuona zile picha. Inawezekana kwa njia moja au nyingine, naye pia ziliweza kumgusa na kuweza kuona kwamba bwana, kwa sasa hivi Rotimi yuko na mtoto wa KTZ anakula maisha, basi na yeye akaona kwamba asikae kimya. Ile shangaza watu kuona kwamba anamaanisha nini, anataka nini, yani kwamba aliweza kuweka posti zake yeye ambayo akiwa na Rotimi, lakini mbali na hapo akamweka Rotimi akiwa na Vanessa Mdee, na kuona kwamba anasema kwamba yeye alikuwepo na Rotimi na akaachwa. Kwa hiyo na Vanessa pia naye asijisahau, inawezekana pia akaachwa. Sasa hatujui kwa nini anamaanisha hivyo, lakini hiyo ni moja wapo kwamba ma-ex wanakuwa wanaumia kwa njia moja au nyingine. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi naye hajalikalia kimya hili, akaweza kuliongelea na kumwambia kwamba huyu naye vipi, katokea wapi? Kwani nani ambaye hakujua kwamba Rotimi alikuwa na mapenzi huko nyuma? Kwani alikuwa yeye ni mtu ambaye ni kijana ambaye bado hajaanza mapenzi? La, tunajua kama Rotimi alikuwa na ma girlfriend, lakini huu ni wakati wa Vanessa Mdee, kwa hiyo tumuache. Akamshangaa Mange Kimambi na kumwambia hilo. Comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wameweza kushambulia sana sana hapo, lakini yote kwa yote ni kusema kwamba mahusiano ya Rotimi na Vanessa Mdee yanazidi kupamba moto na wanaonekana watu ambao wenye furaha sana, wenye kufurahia mahusiano yao. Kila mmoja amekuwa akitamani, nisikudanganyi, hata mimi mwenyewe nimekuwa nikiyatamani mahusiano ya Rotimi na Vanessa Mdee. Kubwa zaidi, tunaomba baraka Mwenyezi Mungu awajalie wapate kilicho ambacho kile wanacho wao kikihitaji, kwamba mtoto awe ni wa kiume au ni wa kike, lakini hawe ni mtoto, kwa sababu tu sisi tunafurahia kwamba kapo hii iweze kufika mbali. Asante sana kwa wale ambao wamechukua muda wako na kufuatilia story mbalimbali ndani ya Tuty TV. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story zetu mbalimbali. Na weka nukta kubwa, lakini usisahau kwamba kufuatilia, kwa sababu tu story ni nyingi tutakuletea, na ili uweze kuwa wa kwanza niwakumbusha tena kwamba subscribe hapo ili uweze kupata story zetu mbalimbali. Asante.